Lakini mchezo wa Azam nyumbani Nyankumbu ni michezo ambayo inatupa tafsiri kubwa sana. Kiukweli vichwa vinatuuma. Uwekezaji tuliofanya na namna ambavyo tunakwenda haitupi picha halisi kwamba tunakwenda wapi.
Ndio.
Commitment ya wachezaji inaonekana, lakini bado maturity inatuangusha. Kwa mfano leo ukiangalia dakika 71 baada ya ile kadi nyekundu ndo mambo yakabadilika, vitu vikawa tofauti. Kwa hiyo unagundua kuna vitu wachezaji wanapaswa kuvielewa kwenye kichwa.
Ndio.
Tunakwenda kwenye michezo miwili, tunaamini michezo miwili itatupa matokeo ambayo ni mazuri na tutarudi nyumbani Nyankumbu tukiwa tunaamini tutasalia kwenye ligi.
Naamini jahazi litaendelea kuelea vizuri pia.
Kwa namna ninavyoitazama timu, michezo mitatu iliyocheza, huu ndio umekuwa mchezo mgumu kwetu kwa namna yote ile, sababu sisi tunacheza lakini wengine wanacheza pia, na kuna vingine ambavyo kimsingi lazima tuseme tunatumia nguvu kubwa, lakini wengine pia wanatumia nguvu kubwa. Unaweza ukapata nafasi ukazitumia, ikiwa mbaya zaidi unaona tofauti. Kwa hiyo safari namna tunavyokwenda, mashambulizi tunayohamisha sasa hivi tunayahamisha mbele ya Singida Big Stars Mwanza, wale tunawaweza pale nyumbani, tunaweza kupambana nao, tunaweza kubato nao, lakini Azam pia. Kwa hiyo leo tunafurahi kuona pia mashabiki wachache wa club fulani walikuwa upande wetu. Mchezo wa tarehe 28 pia naamini pia mashabiki wa Simba watakuwa upande wetu dhidi ya Azam.
Ile Simba ya Benchika ambayo ulikuwa unaizungumzia na hii Simba ya Mgunda ambayo ulikuwa unaizungumzia mara mwisho kabla ya kukutana nao, umeiona tofauti wake?
Huwezi kufananisha Simba hii. Niamini mimi ninachokwambia. Sio Simba amepata matokeo ya goli 4 kwa Geita Gold inaonekana kuwa bora sana. Narudia tena, washukuru Mungu tumecheza katika hali fulani ngumu. Wao wenyewe wanaona namna walivyopata kadi, namna walivyopata goli la kwanza, namna walivyopata goli la kwanza la penalty waliona, namna walivyotengeneza makosa ya kusababisha disturbance za watu wakati kwa disturb wachezaji kwa kadi nyingi za njano waliona, kwa ikafanya timu kuwa down kidogo.
Hali ngumu ilisababishwa na nini?
Kwa hiyo tumepoteza mchezo, lakini sio kwa tension ambayo wao wametengeneza.
Kwa hiyo tuendelee kuita Simba butua butua kama ulivyoipachika jina kabla ya mchezo.
Haiwezi kumalizika hiyo. Hii itabaki kwa Simba butua butua, huwezi kufananisha na Benchika. Hata.